Ambaye hivi sasa anaiongoza ligi hii, lakini yeye ana michezo miwili, mnyama ana mchezo mmoja. Mabingwa watetezi hawana mchezo hata mmoja. Hapa simaanishi ligi ya mabingwa, shirikisho wala FA, namaanisha NBC Premier League, na hii leo tupo hapa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, uwanja ambao anautumia pia Lunyasi Simba Sports Club katika michezo yake ya nyumbani, kwa maana akiwa Dar es Salaam. Mchezo wa awali hapa alicheza na akapata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ambayo ipo chini ya msemaji Christina Mwagala, ambaye pia aliwahi kuwa msemaji wa hawa ambao wanaotumia uwanja huu kwa maana ya KMC. Hivi sasa ni msemaji wa Tabora United. Wakachukua 3-0, mnyama akapanda kileleni kabla ya kushushwa. Hii leo atapanda tena kileleni baada ya kunyakua alama 3 mbele ya Fountain Gate, ama Fountain Gate chini ya Isa Mbuzi msemaji lao watawastopisha na kuwasimamisha Lunyasi. Tupo hapa nje ya dimba la KMC Complex ya AYOMA Media ili kuonyesha kile ambacho kinaendelea mapema kabla na hata baada ya mchezo huu husika ambao utawakutanisha wababe wa soka hapa nyumbani Tanzania, Simba Sports Club, watoto wa Kariakoo Msimbazi Dar es Salaam, dhidi ya Fountain Gate kutokea kule Babati. Je, hii leo mnyama atapata alama 3 nyingine na mabao ya kutosha ili akae kileleni? Jambo la kusubiri na kuona. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Nipo na Zainab Mohamed nyuma ya kamera hii, na tayari tumekwisha fika hapa katika dimba la KMC Complex ili kuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa mapema kabla ya mchezo, lakini hata baada ya mchezo husika tutakuonyesha kile ambacho kinaendelea. Mnyama hivi sasa ni mechi yake ya pili ya ligi kuu ya NBC kwa maana ya NBC Premier League, mara baada ya mechi ya kupata ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja huu huu wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, mchezo ambao walicheza dhidi ya Tabora United na tukashuhudia Che Malone Fondoh akipata bao, lakini pia Valentino Mashaka Mashaka naye akapata bao, lakini pia Awesu Ali Ahmed Ali anamuita Awesu Fundi Ali Awesu naye akaweka msumari wa mwisho na jumla ikawa ni mabao 3-0. Je, hii leo wale ambao waliyafanya katika mchezo wa awali watayafanya tena? Ni jambo la kusubiri na kuona. Nikukumbushe, kulingana na ripoti ya daktari wa Lunyasi Simba Sports Club Joshua Mutale hatokuwepo, SGR hatokuwa sehemu ya mchezo huu mara baada ya kupata majeraha katika mchezo wa awali. Hii leo atakuwa yuko pembeni, yuko jukwani akitizama burudani ambayo wenzake wanaionyesha. Leonel Christian Ateba itakuwa ni wakati wake sahihi wa kuanza mchezo huu. Kama mwalimu Fadlu Davids ataamua kumwanzisha, basi tutaenda kwenda kuona hapa, je, ni mbadala sahihi wa Fred Michael Koblani mara baada ya kuswap ama kubadilishana. Nikukumbushe pia Fred Michael Koblani yupo MC Alger kule nchini Algeria, alafu Christian Leonel Ateba kutoka USM Alger yupo hapa Lunyasi Simba Sports Club. Hii leo pengine tutegemee kumuona hapa Christian Leonel Ateba akiwa ni sehemu ya kikosi hiki cha mnyama, na tutaona makali yake kama vile ambavyo semaji alisema atakuwa ni mashine kwelikweli. Ni jambo la kusubiri na kuona. Langu ni moja tu, ni kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Tizama, hii ndio hali halisi nje ya uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Rangi ambazo zimetapakaa hivi sasa ni nyekundu na nyeupe na blue kwa mbali ndizo ambazo zimetamalaki nje ya dimba hili. Hii inamaanisha kwamba ambao wana shughuli hapa hii leo ni Lunyasi Simba Sports Club, na ndio wenyeji wa mchezo huu wa leo, na ndio maana rangi zao zimetamalaki kwelikweli. Ni kama Lunyasi pia amekuwa na kismart na uwanja huu mara baada ya kutumia vizuri katika mchezo wa kwanza. Pia nikukumbushe katika kile ambacho Lunyasi atakuwa na mwendelezo nao mwezi unaofuata, atakwenda kuanza hatua katika kombe la shirikisho barani Afrika, na Tripoli kutokea kule Libya ndio timu yake ya kwanza ambayo atakwenda kumenyana nayo katika mechi ya kwanza kabla ya kwenda kurudiana nayo. Kwa hivyo mnyama ataanza kombe la shirikisho na Tripoli kutokea kule Libya. Kwa upande wa Young Africans Sports Club, yeye tayari amekwisha cheza mchezo wa awali, mchezo wa nyumbani na ugenini, na alipata kukutana na Vital O Na mechi zote zilichezwa pale Chamazi. Vital O mechi ya kwanza alikuwa Chamazi kama mwenyeji, na mechi ya pili Chamazi Young Africans kama mwenyeji, na ushindi wa jumla mabao 10-0 ameupata Young Africans katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, na ameandika historia hiyo kuingia hatua inayofuata kwa ushindi mnono kweli kweli wa mabao 4 kwa mabao 6, jumla ni mabao 10-0. Je, hatua inayofuata atafanya alichokifanya? Na je, mnyama pia ataanza hivi hivi ambavyo mtani wake wa jadi ameanza katika kombe la shirikisho barani Afrika? Nikukumbushe pia Coastal Union hii leo anafanya mchezo wake wa pili, na mchezo wa kwanza alipoteza mabao 3-0. Azam yeye amekwisha iaga shughuli, amekwisha aga mashindano katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mabao 2-0 hapo jana kule katika ardhi ya Rwanda yamemfanya yeye kutoka na kuwa sio sehemu tena ya mwakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo. Ligi ya mabingwa kabaki Young Africans pekee, shirikisho kabaki Simba pamoja na Coastal Union, kabla hii leo saa 3 kwenda kushuhudia hatima ya Coastal Union katika kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hapo, kituo kinachofuata kwa Young Africans ni Commercial Bank of Ethiopia Association Sportive ASCBE ama CBE AS kutokea pale Ethiopia. Je, Young Africans pia ataweza kuruka kiunzi hiki? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini hii leo nimekuambia si shirikisho kombe la ligi ya mabingwa wala FA, ni NBC Premier League, na ndio maana tupo hapa hii leo ni Simba dhidi ya Fountain Gate Football Club. Nami naitwa Jadu Zaina Mohamed nyuma ya kamera hii. Endelea kuwa nasi kwa mfululizo wa matukio yote katika mechi hii kabla na hata baada ya mechi hii.